Manung'uniko ni hali ya kukosa shukrani kwa kila kitu alichotendewa mtu katika maisha yake. Ukikosa shukrani katika jambo lolote, utakuwa na manung'uniko. Kwa nini haijawa hivyo? Au kwa nini imekuwa hivyo? Tunapofanya kazi yoyote au tunapotenda shughuli yoyote, na hasa mambo yahusianayo na mambo ya MUNGU, tunapaswa kuyatenda kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kutaka, moyo wa kukimbilia. Hapa inasema ili tupate kuwa wana wa MUNGU wasio na lawama. Unaweza ukawa mwana wa MUNGU lakini ukawa na lawama. Kisha kuwa na lawama yeyote, maana yake unaondoka katika sehemu ya kuitwa mwana wa MUNGU. Kuna watu ambao ni wana wa MUNGU leo, lakini wapo katika lawama, wamelaumiwa, MUNGU anawalaumu. Lakini pia wanadamu wanawalaumu. Sasa hapa Paulo anasema hivi, mpate kuwa wana wa MUNGU wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kizazi chenye ukaidi wakati uliyepita mpaka sasa, wakati wetu huu ni kizazi chenye ukaidi sana. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa kuongezeka kuwa mengi, kwa sababu ya ujuzi kuongezeka kuwa mwingi, na kila mtu leo anaweza akajiona kuwa anajua, anaweza kutenda, anaweza akasema. Watu ambao wenye manunguniko ni mtu aliyekosa shukrani, ambaye anaweza kumtendea mambo mengi mazuri. Inaweza katikati ikawa katika maisha ya kawaida. Kwa mfano kwetu kama wanandoa, baba na mama nyumbani, baba akajitahidi kumtendea mama mambo mengi sana, lakini akakosea moja, akafuta yote, hujawahi kunifanyia kitu chochote. Utahesabiwa kwamba wewe unaishi pia katikati ya kizazi chenye ukaidi, kwa sababu ni mtu uliyekosa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama wana wa MUNGU wasio na lawama, ndivyo Paulo anavyosema, tuyatende mambo yote pasipo manung'uniko, na mambo yote yanayotupata katika maisha haya kama wana wa MUNGU. Sababu wakati mwingine pia tunaweza tukawa tunaamini MUNGU yupo pamoja nasi, na MUNGU amesema na mimi, mwanangu nakupenda, mwanangu nitakubariki, mwanangu nitakuinua, mwanangu nitakuponya. Lakini wakati huo ukaumwa sasa. Lakini MUNGU amesema atakuponya, na ni ukweli kama alivyosema mtu anaye sadaka, ni kanuni ya MUNGU. MUNGU amesema hivi, sitaweka juu yako maradhi yoyote yaliyo mabaya. Hii ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu mimi ni Jehova Rafa, MUNGU wako, MUNGU nikuponyaye. Kwani kanuni ya MUNGU kuwa mzima, lakini hatuumwi, tunaumwa. Sasa ukiumwa usinungunike, kwa nini naumwa? Je, MUNGU akukuacha uwe mzima kwa muda wa miezi labda 11, alafu mwezi mmoja katika mwaka ukaumwa? Kwa nini umesahau wakati ulipokuwa mzima Kote kule ukafanya shughuli zako katika wiki kuna siku 6 za kufanya kazi. Siku 5 ukafanya kazi, ukaumwa siku moja, ukaanza manunguniko, utakuwa mtu uliyekosa shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utakuwa mtu uliyekosa shukrani mbele ya wazazi wako. Mtoto unatendewa mambo mengi na baba au na mama, alafu siku nyingine kapungukiwa, basi usinungunike, usilaumu, we baba hunijali, we mama hunijali, sijui we mume hunijali, we mama hunijali. Na wakati mwingine, kwa mfano sisi wanaume, unaweza ukatoka tembea, ukaja nguo matope imechafuka, nguo zote zimechafuka, ukaanza kumlaumu mke wako, we mwanamke mchafu, hufui nguo, wale anavaa nguo chafu siku zote zitakuwa nakufulia, sasa labda ametindikiwa. Usinungunike. Kama unaweza fua mwenyewe, kwani wewe hauna mikono ya kufua? Unafua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usinungunike kutengeneza lawama. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwambia baadaye kidogo madhara ya manunguniko. Kuna madhara makubwa katika kunungunika, lakini kwanza tuwekane vizuri kwamba manunguniko ndio hali hiyo, kwamba ni mtu aliyekosa shukrani. Kukosa shukrani tu, wewe mtu atanungunika hata na ikisha kuwa hivyo, maana yake hata ungelimtendea au mtu ungemtendea mambo mengi, siku moja ukashindwa kutenda jingine, atanungunika kwa sababu ni tabia yake. Na tabia huwa inaumbika ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa na tabia ya kunungunika. Lakini Biblia inasemaje? Sio wana wa Israeli asilia au wana wa Yakobo asili yao wao wenyewe. Kulikuwa na makutano, kulikuwa na watu waliojiingiza katika msafara wa wana wa Israeli walipokuwa wanaanza safari. Walipoona Mungu wa Yakobo jinsi anavyotenda mambo makubwa, wakasema huyu Mungu na sisi kwenda pamoja naye. Hawa ndio waliowashawishi wana wa Yakobo kunung'unika njiani sana. Sio wale watu ambao walitoka katika asili ya Yakobo, asili ya Ibrahim na Isaka, kwa sababu wale hofu ya Mungu ilikuwa ndani yao. Sasa pia hata na sisi tujifunze. Nimesema hivi, hata hali yoyote ile, kwa mfano ya manunguniko, huwa ni tabia ambayo mtu anaweza akajifunza au akafundishwa. Wale watu ambao hata wakati mwingine tunashinda nao, waangalie hata tunaowashinda nao, mioyo yao imejaa nini? Kwa mfano, nakaa katika vijiwe au maeneo na marafiki, mnaongea. Sasa marafiki zako au rafiki yako siku zote ni kulaumu tu. Mfano tu, labda analaumu serikali. Sasa hivi sukari imepanda bei, serikali haifanyi kazi yoyote na nini na nini. Wanalaumu, wanalaumu. Haikitokea jingine wanalaumu, wanalaumu. Sijui mafuta yamekuwaje, wanalaumu, wanalaumu. Ni mtu wa namna hiyo. Sasa akiwa rafiki yako, na siku nyingine utaona umesha anza kujiunga nao. Je, wakati mwingine mambo yanapokuwa vizuri, hii serikali nasema serikali yetu nzuri, haitatokea wafanye hivyo kwa sababu mioyo yao imejawa na nini? Na manunguniko. Madhara ya manunguniko. Madhara ya manunguniko tutajifunza tu mambo kama mawili, hapo mengi tu. Lakini jambo la kwanza, kupoteza haki yako. Ukisha kuwa na manunguniko, utapoteza haki yako, iwe mbele za Mungu au hata mbele za wanadamu. Mimi ni mzazi na wewe ni mzazi. Mimi kama mimi, mtoto anayenung'unika siwezi kumjali kama yule mwenye shukrani. Nadhani huu ni moyo wa kila mzazi.
Yule mtoto anayeshukuru, huyu ndio anaweza akapokea haki ya kwake. Kwa ukiwa na manunguniko unaweza ukakuta unapoteza haki yako mbele za Mungu, nimesema na mbele za wanadamu. Hebu tuangalie kitabu cha Hesabu, Hesabu 14, Hesabu 14, 11 mpaka 12.
Bwana akamuuliza Musa, "Je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha lenye nguvu kuliko wao." Basi Musa
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamuuliza Musa akamwambia, watu hawa watanidharau mpaka lini? Lakini walimdharau Mungu vipi? Kivipi? Hebu panda pale juu kidogo mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu katika sura hiyo hiyo.
Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, "Ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Kwa upanga wake, kwa upanga. Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?"
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umesikia? Umesikia Biblia inasemaje? Inasema kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakasema, kwa nini Bwana ametutoa katika nchi ya Misri? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tunajua Misri, tunakumbuka Misri kulivyokuwa eti.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza walikuwa katika nchi ya utumwa. Licha ya utumwa kwamba wapo utumwani, lakini walipewa kazi ngumu ya kufyatua tofali. Mhubiri mmoja akasema matofali yale walikuwa wanafyatua alafu wanapakua bado ya moto. Mimi sijui ni kweli, ila Biblia haisemi. Lakini mtu mmoja alisema wanaanza kupakua ya moto, wanatoa ya moto, mikono inaungua, wanatoa. Mimi sijui, inawezekana ni maneno ya mhubiri. Sawa, lakini walikuwa wakifyatua tofali. Kazi ya kufyatua tofali ni ngumu kidogo. Kama ya kwako kwamba unafanya labda kwa ajili yako, kwa sababu utafanya ukichoka ili kupunguza kizazi chao kisiongezeke. Utumwa ule ukawa mgumu na wa uchungu. Wakalia. Biblia inasema kilio cha wana wa Israeli kikafika mbinguni. Mungu akasema, nimesikia kilio cha watu wangu. Akamwambia Musa, shuka ukaokoe. Wakawatoa katika nchi ya Misri, wakapiga hatua, lakini kwa mkono ulionyooshwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Biblia. Biblia inasema Mungu akaipiga Misri kwa mapigo 10. Pigo la 10 ni pigo la kukufa kwa wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri, kutoka wa mwanadamu hadi wa mbwa hadi wa paka, wazaliwa wote. Kwa hiyo kulikuwa na misiba, kulikuwa na mizoga na kulikuwa na maiti za watu katika nchi ya Misri. Siku moja walizika watu wengi. Fikiri, kila mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba. Sijui walizika, sijui walifanyeje na waliwezaje, sijui. Lakini wana wa Israeli wakawa wazima, kisha wakatoka. Biblia inasema wakawateka nyara wa Misri, wakaondoka na mali mengi. Safari ikaanza.
Wakakaribia bahari ya Shamu, Wamisri wakageuka wakasema tuwafuate. Baada ya hapo bahari ikagawanyika mbele yao, wakapita katikati katika bahari, katika nchi kavu, wakavuka salama. Walipovuka wakaimba, wakasherekea, wakamsifu Mungu. Wamisri wakafunikwa na maji wote, na magari yote 600 na farasi na wanadamu na maakida na Farao mwenyewe, wote wakafa katika bahari ya Shamu. Halafu wakasafiri. Sasa sikia, nilikuwa nasema hivi, mtu mwenye manung'uniko ni mtu aliyekosa shukrani. Sikia hapo anasemaje? Kwa nini Bwana ametutoa katika nchi ya Misri? Kwa nini? Je, hawakuona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hawakuona jinsi Bwana alivyowatendea kwa mambo makubwa? Ndio maana Mungu alikasirika akamwambia Musa, mstari wa 11 akasema hivi, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Kuwaondolea nini? Urithi wao, haki. Kama mwana wa Mungu una haki, una urithi mbele za Mungu Baba yako. Kwa hiyo ukiwa na manung'uniko utaondolewa haki yako, utaondolewa urithi wako. Ulikuwa urithi mambo mema ya hapa duniani, ya mbinguni, mambo ya fedha, sio nini na kila kitu ulikuwa uyarithi, utaondolewa kwa sababu ya kuwa na manung'uniko. Kwa hiyo tuache manung'uniko, hiyo ni madhara. Lakini jambo la pili, dhara la pili la manung'uniko, nimeandika hivi: kifo kibaya au kuharibiwa. Kifo kibaya au kuharibiwa maisha yako ya kimwili au ya kiroho. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 na mstari ule wa 10. Biblia inasema, wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na muharabu. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika wakaharibiwa na muharabu. Kuharibiwa na muharabu ni kifo au kifo kibaya. Kuna vifo, na sisi wana wa Mungu ni kweli hapa sio petu, tunaenda mbinguni. Lakini tunapoenda mbinguni, Biblia inasema sisi tunalala, hatufi. Tunabadilishwa, tunalala, tunaenda mbinguni. Hesabu 14 mstari wa 36 mpaka 38. Hesabu 14 36 mpaka 38. Nimesema hilo ni dhara lingine ambalo mtu anaweza kukutana nacho akiwa na roho ya manung'uniko. Biblia inasema hivi: kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, walorudi na kufanya mkutano wote kunung'unika kwa walivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya ya nchi Katika mkutano ule wa watu waliosababisha manunguniko, mkutano ulinungunika, lakini kuna vinara vya manunguniko waliosababisha manunguniko. Biblia inasema hao watu wakapigwa kwa kifo kibaya kinaitwa kifo cha tauni. Tauni ni ugonjwa mbaya ambao Mungu alikuwa anauachia kwa watu ambao walimkosea Mungu. Na hao walipatwa na ugonjwa wa tauni wakafa wote mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya manunguniko unaweza ukajikuta unakufa. Pengine sio kiroho tu, hata kimwili. Kuna kifo cha kiroho, lakini kuna kifo cha kimwili. Kifo cha kiroho ni kutengana na Mungu. Kifo cha kimwili ni kutengana na mwili. Wao tuache manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna madhara mengi, lakini kwa leo tujifunze tu haya mawili yatosha. Faida za kuacha manunguniko.